Unajua shule iliyojengwa?
Ofisi silimwachia.
Unajua iliyojengwa?
Wewe Abdudi, achana naye
Abdudi.
Sawa, piga picha, piga picha, nipigwa pingu.
huyu. Wewe mkuu, wewe ni mtumishi kama ambavyo ni watumishi wengine.
Piga picha. Nyumbani kwangu hapa lazima niwe nijue usalama wa familia yangu.
Kwako ulijenga hii nyumba yako wewe unaijua hiyo nyumba?
Familia ya kwangu.
Wewe una matatizo. Tulia. Hii unacheza na sheria, hauchezi na sisi. Unacheza na sheria.
Hiyo sheria tutakuzika nayo, tutakuzika nayo.
Wewe unatujua sisi? Unatujua?
Kwa mimi ningeondoka, mimi sijaja kuishi hapa milele.
Naomba serikali hii hapa.
Wewe njoo huku wewe.
Mimi na ya kwangu, kama nyie mmekataa ya kwenu mnajua wenyewe.
Ya kwetu iko wapi?
Hii hapa. Sijui sasa. Mimi ya kwangu hii hapa, niko kwa mujibu wa sheria, usifikiri nimekurupuka hii hapa.
Ya kwetu iko wapi?
Tunamtoa huyu IPC na tunamkabidhi ITIC ambaye kioda yangu mimi ndo inatakiwa nimkabidhi. Kwa hiyo tofauti na hapo sina kingine cha kuongezea.
Mahakama Kuu mbele ya jaji akatuona tuna haki baada ya ushahidi wote kuletwa sehemu zote mbili. Kuonekana Thaqib Islamic Center ndio wenye shule hii, na mbele ya Jaji Bukuku ndiye alitoa hukumu hiyo wakati huo, akaona Thaqib Islamic Center ndio wenye mashule haya na hicho kiwanja namba 1. Wenzetu hawakuridhika, wakakata rufaa Court of Appeal. Tukaenda nao hivyo hivyo Court of Appeal. Court of Appeal majaji watatu wale wakatusikiliza pia, tukaonekana tumewashinda hao watu ni wavamizi na hawana chao hapa. Lakini hawakuridhika, wakafungua review katika hukumu ya Court of Appeal. Review ya Court of Appeal nayo imechukua kama miaka miwili tena bado tunasubiri. Basi baada ya review kusikilizwa, ikaja hukumu kwamba hapana, haya mashule ni ya Thaqib Islamic Center na hao IPC hawana chochote hapa, bali ni wavamizi na waondoke, wakabidhi shule na kilichopo katika shule ni mali ya Thaqib Islamic Center. Kwa hiyo mwezi uliopita tulipata decree ya eviction ya kuwatoa IPC na washirika wao waliopo katika mashule ya Nyasaka Islamic Center, Thaqib Primary School iliyoko Maduka 9 Kiloleli pale, na kiwanja namba 1 kilichopo Maduka 9. Kwa hiyo leo hii Court Broker mahakama yuko katika utekelezaji wa kuwaondoa hawa IPC ambao walishindwa katika kesi mara zote hizo na kutupa sisi washinda tuzo ya mahakama kuu tupewe haki yetu, na ndio hilo tunasubiri sasa hivi Court Broker aondoe watu wote, alafu sisi atukabidhi mashule yetu tuweze kuendesha. Nyinyi mnafahamu watu wa Mwanza, mashule haya tulikuwa tunajenga, nyote tulijenga kwa pamoja, kwa kushirikiana kwa pamoja. Mashule yalikuwa ni mazuri, madarasa ni mazuri, wanafunzi walikuwa kama 1000 na kitu. Leo hii tunakuja shule, wanafunzi wazidi hata 150. Madarasa yameharibika, yamechakaa, kila mahali pamechakaa. Ni kwa sababu walikuwa hawana nini? Hawana haki nayo, hawana uchungu nayo. Hata ukiangalia mwandishi wa habari, ukiangalia kutembelea, ukiangalia nyumba zote zimepasuka pasuka, hakuna kama wanaishi watu hapa. Yote kwa yote unajua kabisa kwamba ni wanatengeneza shule, tutaribia shule, na sisi inshallah tunawaahidi watu wa Mwanza, kwa sababu sisi ndio wenye uchungu, ndio tuliojenga shule hizi. Tunawaahidi zitarudi kama zilivyokuwa hapo awali, na inshallah watuletee watoto, watatuamini kwa sababu ndio ni wenzetu, watatuamini ili shule ziweze kurudi katika hali ambayo ilikuwa, na Waislamu wawe na shule yao kama tulivyokuwa tumekusudia.
Hii shule ilijengwa na Thaqib Islamic Center, lakini kwa mujibu wa sheria inasema lazima shule iwe na taasisi iliyoandikishwa. Kwa hiyo sisi tukaenda tukaandikisha shule kwenye taasisi moja ya kidini ambayo ina yani Islamic propagation, yani wenye kueneza yani. Ndio tukaona ni wenzetu kwa sababu shughuli zetu kama zilikuwa zinafanana. Tukaandikisha shule kwao. Tumeendesha shule kwa miaka mingi, toka miaka ya 2000 mpaka miaka 2013. Wale walipoona mamlaka wanayopewa na serikali, kwa sababu serikali inasema huwezi kumiliki, huwezi kuwa na kumiliki shule mpaka uwe na taasisi iliyoandikishwa. Kwa sababu sisi tulipoandikisha kwao, wao waliposoma zile documents zinazowapa mamlaka ya kisheria, wakaona sisi tuliojenga shule watu wengue, na wenzetu wenyewe wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi hapo tukaanzisha taasisi yetu, tukaenda mahakamani kuiambia mahakama itusaidie kurudisha zile shule. Yani tukaiambia mahakama tulivyojenga hizi shule na tulivyoziandikisha kwao kwa sababu za kisheria. Kwa hiyo mahakama iweze kuturudishia zile shule. Kwa kweli tuliendesha shule kwa ushahidi Mahakama Kuu ya Mwanza.
Tukaendesha shule miaka 5, kwa kweli tukawa tumeshinda. Tuliposhinda kesi, wao wakakata rufaa Court of Appeal. Court of Appeal wakarejea hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Jaji Bukuku kwamba ilikuwa ni sahihi hawa jamaa waondoke mara moja. Wenzetu hawakulizika, wakakata review, marudio kwenye sheria ndani ya Court of Appeal chini ya majaji watatu. Review ile naye ikaja inasema shule irudishwe. Kwa kweli tukatuma maombi mahakamani, wenzetu tukasema tukapeleka yale maombi ya ukabidhiwa shule. Kwa kweli wenyewe walisimama mbele ya msajili wakasema wenyewe hawana pingamizi, hawana pingamizi. Baada ya kutokuwa na pingamizi, mahakama ikateua court broker. Court broker ikampa kibali cha kutukabidhi shule yetu. Sasa court broker juzi ametuambia shughuli yake imeisha, naomba tufike shuleni tukabidhiwe shule. Kwa hiyo leo ndio tumekuja na court broker, anafanya kazi yake kuwaondoa na kutukabidhi sisi shule yetu.
Hata wanafunzi ambao tumewakuta kiujumla kwamba sasa tunakwenda kuijenga shule ya Nyasaka Islamic High School irudi kama ilivyokuwa na iboreke zaidi, iendane na hali halisi ya dunia, kwa sababu yamepita mabadiliko makubwa sana kielimu, kidunia na hata kinchi, na tunapenda sasa tuudhibitishie umma kwamba tuko tayari kuiendesha Nyasaka katika mtazamo mpya. Yapo mambo mengi ambayo tunapanga kuyafanya ambayo tumekuta ni changamoto. Tumekuta uharibifu mkubwa sana wa mabweni, maofisi na maeneo mengine. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni wakati wa kuboresha mabweni, wanafunzi walale katika mazingira mazuri yanayojali afya zao na wapate chakula ambacho kwa kweli kinaendana na afya zao, kwa sababu tumefika jikoni hali ni tete kidogo. Na katika upande wa taaluma tunahitaji kuhakikisha kwamba mtaala mpya uliotolewa na serikali sasa Nyasaka inaenda kuutekeleza kwa nguvu moja na kuhakikisha kwamba tunatoa product ambayo itakuwa inaweza kuajirika na kujiajiri popote nchini.
Hizo sababu kubwa ya hizi shule kuziweka kama amana kwa wenzetu wa IPC, kipindi hicho tulikuwa tujajisajili, taasisi yetu ilikuwa haijasajiliwa, na tukatafuta tuziweke kwa nani ambaye anaweza akawa mwadilifu, katika kuchagua, tukawachagua IPC ambao wako Dar es Salaam, japo baadaye walikuja wakabadilika na ndio kimetugharimu kwenda mahakamani, lakini mahakama tumeipelekea vielelezo ikatuelewa kabisa. Kilichosababisha kwa kweli tuchukue shule zetu ni baada ya wale wenzetu kubadilika. Tulivyoanza nao mwanzo wakabadilika. Mwanzoni walikuwa wanajitambua kama ni watu ambao wamekabidhiwa amana yenye wenye nayo, lakini baadaye ikafika kipindi wakataka wakabadilika, wakaifanya kuwa mali yao, na ule ushirikishwaji ukapungua, vitu vingi tukawa tuelewi vinaendeshwaje. Kwa hiyo tulipokuja kuingia katikati kwamba hebu turekebishe tulikokosea, wakaja wanasema mali ni za kwetu, na sisi ndo tukaamua kuchukua maamuzi kwenda mahakamani, kuiambia mahakama kwamba hawa shule sio zao, hizi shule tuliwapa kwa sababu sisi tulikuwa tujasajiliwa, na mahakama ikalielewa hilo kutokana na shahidi mbalimbali ambazo tuliziwasilisha mahakamani kwamba Allah akijalia, kwa kweli tuna uhakika tutaboresha huduma zote zilizokuwa zikitolewa kwenye hizi shule. Hata ile shule ya sekondari ya Nyasaka Islamic ambayo ilikuwa imedrop sana kutoka kwenye wanafunzi 1000 na kitu kuja kwenye wanafunzi 200 kasoro, tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuifikisha kwenye ile hali yake ya zamani. Kwao ni watoe wazazi wasiwasi, wasiwe na wasiwasi, wawe na imani, watuamini. Na kama kuna mzazi ambaye ametoa amana yake, ameishalipa ada, iwe ya mwaka, iwe nusu mwaka, iwe kiasi katika mwaka, kwa kweli tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuwa waadilifu kwenye hilo. Hakuna mzazi ambaye atapoteza haki yake.